Siku ya leo natamani Siku ya leo natamani kufahamu, nizifahamu njia zako, nijue matendo yako, nikujue jinsi ulivyo, ili niweze kukaa na wewe.
Siku ya leo natamani nikufahamu, nizifahamu njia zako, nijue matendo yako, nikujue jinsi ulivyo, ili niweze kukaa na wewe. Nataka nikae oh,
Naye mazungumzo zaidi, nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake.
oh, nizidi wengine. Kila mmoja sema asante kwa Yesu, mwambie Mungu ninakushukuru. Hata hivi nilivyo ninakushukuru. Ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ninakushukuru kwa ajili ya baraka za leo. Ninakushukuru kwa ajili ya kila jambo ambalo umenitendea. Mungu wewe ni mwema, nakushukuru kwa ajili ya jina la Yesu. Nami ninasema asante, maana katika haya wewe umenijibu. Ninasema asante Mungu, wewe uliosaidia maisha yetu. Asante kwa kibali chako. Asante kwa ajili ya ukuu wako. Asante kwa ajili ya neema yako, kwa baraka zako kuu. Asante kwa ajili ya ulinzi wako. Asante kwa ajili ya ulinzi wako. Asante kwa uwepo wako. Asante kwa msamaha wako. Kwa nguvu katika maisha yangu.
Nasema ni asante Bwana. Asante kwa ajili ya kibali chako.
Ninarudisha sifa na heshima kwako Bwana.
Asante kwa ajili ya neema uliyoiachia Bwana. Asante kwa ajili ya uwepo wako.
Asante kwa Bwana Asante kwa heshima ulioachilia kwenye maisha yangu.
Asante Bwana. Asante kwa Asante Bwana.
Asante kwa Bwana.
Asante Bwana.
Kwa kila jambo ambalo limefanyika Amen.
Kwangu.
Asante Yesu. Asante kwa ajili ya neno lako kuu. Asante kwa ajili ya baraka ulizoziachilia leo.
Asante.
Asante kwa ajili ya neema uliyoiachilia siku ya leo.
Asante Yesu.
Neno hili Mungu wa mama yetu Nabii Yesu, ninaamini linaenda kubadilisha maisha ya mtu.
Asante Yesu.
Atakujua wewe, atajua jinsi ya kukaa na wewe, atajua jinsi ya kuenenda.
Asante Asante Asante
Sadaka zote atakazozitoa mahali hapa, ninaamini hazitokaa hivyo hivyo, bali zitamuonekania.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Ulisema ninamkumbuka Dorcas kwa ajili ya matendo mema na kwa ajili ya sadaka alizozitoa.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Leo utaikumbuka PMIC Gilgal ni kwa sababu tu ya matendo mazuri waliokutendea na sadaka walizokutolea katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Amen.
Amen.
Shangilia Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msalimie jirani yako, mwambie nilikuwa nimekuona asubuhi na natamani nikuone tena sasa hivi tena ukitabasamu. Mshangilie Yesu kwa ajili ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisomee Mwanzo 19:29. Mwanzo 19:29. Natamani uwe na notebook wakati huu, natamani uwe na peni, natamani uwe na Biblia. Maana leo tunafanya Bible study. Bible study. Deliverance, unabii tutaufanya mwishoni, lakini natamani kwanza tufanye Bible study. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno linasemaje?
Neno linasema ikawa Mungu alipoharibu miji ya bondeni, Mungu akamkumbuka Ibrahim, akamtoa Lutu katika maangamizi.
Mungu akamkumbuka Ibrahim. Akamkumbuka Ibrahim alafu akamtoa
Lutu katika maangamizi. Alipoiangamiza miji hiyo aliyokaa Lutu. Lutu akapanda kutoka Soari akakaa milimani.
Akakaa milimani. Achia hapo. Mungu wa mama yangu Nabii Yesu alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo la leo linasema ya kwamba kwa nini maombi yetu hayajibiwi? Kwa nini maombi yetu hayajibiwi?
Amen.
Kwa nini wewe ni mwombaji sana? Ikishafika wakati wa maombi mpaka ribaba baba unaziachia, lakini hauoni majibu.
Amen.
Kwa nini wewe ni mwombaji sana, mwendaji kanisani wa kwanza, lakini maombi yako yanakuwa hayajibiwi?
Yes.
Kwa nini unaabudu? Ninakuona kama mtu anayeabudu kwa roho na kweli, lakini maombi yako hayajibiwi. Kwa nini haujibiwi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu aendaye na maombi kuna jibu la ndio na hapana.
Yes. Amen.
Kwa watoto wa PMIC tunategemea ndio. Kwa nini kuna kuwaga na hapana?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pointi yangu ya kwanza nayoenda ni huitambui madhabahu.
Oh yes.
Pointi yangu ya kwanza, kwa nini huijui, hujibiwi? Kwanza hutambui madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema ya kwamba Abraham alikuwa ameketi. Hiyo ni sura 18.
Amen.
Akaona Katika miti ya mialoni.
Yes. Ndio.
Alipoona akasema nitaenda kuwalaki.
Aha. Amen.
Aliposogea karibu akagundua kwamba ni malaika, akalala kifudifudi.
Ndio. Yes. Amen.
Akasema wacha niandae chakula, nitaandaa ng'ombe mnono tena ndama, mikate isiyochachwa, nitaandaa na supu, nitawaandalia maji, nitawalisha, watanawa, kisha wataondoka.
Ndio. Yes. Amen. Yes. Aha. Amen. Yes. Amen.
Baada ya kufanya hayo, Abrahamu malaika kati anawatoa malaika, kulikuwa na neema ya kusindikiza.
Aha. Sema mwana nabii. Ndio.
Kuna neema ya kusindikiza.
Kiza.
Wakati anasindikiza, anawasindikiza
Aha.
Yes.
Yes. Mungu ni muumbaji wa vyote.
Amen.
Amemuumba Juma, kamuumba Israeli, kamuumba sijui nani, Odorini. Lakini Mungu si baba wa wote. Anaangalia wale waliomfanya kuwa baba. Point. Mfanye Mungu kuwa baba.
Amen.
Ifanye madhabahu kuwa sehemu ya majibu yako.
Oh yes.
Yeyote anaombaye kwenye madhabahu amepata majibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfanye Mungu kuwa baba. Mfanye Mungu kimbilio. Mfanye Mungu msaada. Mfanye Mungu rafiki.
Yes.
Mfanye Mungu sehemu ya furaha.
Amen. Napokea kwa jina la Yesu.
Mungu aweza akawa muumba wa vyote.
Amen.
Ameumba watu wote duniani.
Yes.
Ameumba vitu vyote.
Amen.
Lakini sio baba wa kila mtu.
Oh yes.
Kuna mtu utamuita baba.
Ndio.
Alafu kuna mtu atasema huyu Mungu wenu.
Yes. Sema mwana nabii.
Jinsi unavyomweka Mungu ndivyo anavyokutendea.
Ndio.
Ukimweka nafasi ya mbele, atakuwa mbele kwenye kila kitu chako.
Amen. Oh yes.
Ukimweka kuwa baba, atakufadhili kwenye kila kitu.
Amen.
Atakusikiliza, atakusaidia.
Ndio. Yes.
Ukimweka kuwa wa extra, atakuwa extra kwenye maisha yako.
Amen.
Namsaidia mtu kukaa na madhabahu vizuri.
Napokea kwa jina la Yesu.
Jinsi umwekavyo Mungu ndivyo atakavyokuwa. Jinsi unavyomkaribisha Mungu ndivyo atakavyokaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Abrahamu alipoona wale malaika akasema haiwezekani.
Ndio.
Hawa si wa kawaida.
Yes.
Hawa ni malaika.
Amen.
Akaanguka kifudifudi. Na wakasema tutaingia nyumbani.
Yes. Yes.
Maana mtu huyu anajua kumwabudu Mungu.
Ndio.
Wewe umemwona mwana wa nabii, umemwona mama wako,
Amen.
Sema mwana nabii.
hata kifudifudi ukijua.
Hapo sasa. Saidia mwana nabii.
Alafu unasema hapa kuna muujiza yangu, hapa kuna baraka zangu. Nyenyekea. Kuwa na moyo wa kuabudu.
Ndio. Napokea kwa jina la Yesu.
Abudu kwa roho na kweli.
Amen.
Mwambie Mungu, nimekuja mimi nakuhitaji wewe.
Napokea kwa jina la Yesu. Amen.
Sihitaji hilo gari.
Oh yes.
Nikikupata wewe gari nimelipata.
Amen.
Oh yes.
Sihitaji huyo mume.
Ndio.
Nikikupata wewe nina mume.
Yes.
Amen.
Sihitaji, yaani siku hizi sihitaji kitu, nakutaka kwanza wewe.
Sema mwana nabii.
Ndani yako kuna hizo pakeji zangu zote.
Amen.
Sikiliza.
Amen.
Ili nipate pesa iliyoko ndani ya wallet.
Yes.
Nimetamani kwanza wallet.
Amen.
Tamani kwanza wallet. Kisha ukishamaliza uipate pesa iliyoko ndani.
Amen.
Ukiona maji, Nimetoa na hichi.
Oh, yes.
Anasema, ah, kumbe hawa ni watoto wangu. Wacha niende Dar es Salaam.
Amen. Yes.
Ni lazima uwe na madhabahu inayokuwakilisha.
Amen.
Amen.
Uko kwenye safina.
Yes.
Safina lenye jina lako ni PMIC.
Amen.
Yes.
Sio madhabahu nyingine.
Amen.
Maana upo hapa, kiti chako kiko PMIC. Pale kiti chako kiko PMIC, wewe
Amen.
Ndio.
umeenda sijui makoroshi.
Mungu atusaidie.
Mungu anapokuja kuhudumia, hasa Mungu wa mama yetu na pia anaingia PMIC.
Ndio. Yes.
Anaanza kuangalia chini.
Amen.
Hapa kuna huyu, kuna huyu, hii ni Shilo. Dar es Salaam branch kuna huyu, kuna huyu. Viti vyao ndio hivi hapa. Ah, sasa naenda kukingaza kiti cha mtu fulani maana kimetenda vizuri.
Yes.
Anakingaza, lakini ni lazima aingie kwanza PMIC. Aweze kumpata mwana nabii Frida, ampate Aneti, ampate Husna, ampate mama Musa Eliza, ampate Christina.
Amen. Yes. Ndio. Amen. Yes.
Anahitaji kuingia PMIC.
Yes. Amen.
Akiingia PMIC anakuta mama Wani na Biasa anaomba.
Aha. Ndio.
Kumbuka Husna, kumbuka yeye anasema aha, kwa sababu hapa kuna nabii amemkumbuka.
Yes.
Kwa ajili ya Esther nitamkomboa mama Musa.
Amen.
Kwa ajili ya Esther nitamkomboa Husna.
Yes.
Kwa ajili ya Esther nitamkomboa Puke. Kwa ajili ya Esther nitamkomboa Neli.
Ndio. Yes.
Kwanza anaangalia madhabahu.
Amen.
Huna madhabahu ni unakombolewa wapi?
Amen. Wapi?
Amekupa watumishi wengi. Huna hata madhabahu. Jumapili hauonekani. Jumapili hauna hata cha kusema asante kwa Mungu, wewe huna. Yaani wiki nzima umekaa nyumbani na bado Jumapili unataka umalizie nyumbani. Kaa kwenye madhabahu.
Amen.
Ijue madhabahu.
Amen.
Nisomee Mwanzo 2:6. Kuna jambo nitakwambia. Mwanzo 2:6.
Neno linasema ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi.
Aha. Aha.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai,
Akamfanya mtu kwa mavumbi ya aha. Akampulizia puani pumzi ya uhai.
mtu akawa nafsi hai.
Mtu alikuwa ni udongo.
Amen.
Mungu akamwambatanisha. Ni kweli wewe ni udongo, haufanani na sisi ni roho, lakini tunakubambika roho yetu.
Amen. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Ili mtu apate majibu anahitaji udongo.
Oh yes.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili roho yako uliyopuliziwa iendelee kufanya kazi, unahitaji mtu mwenye roho.
Uh-huh. Yes.
Yaani wewe ni udongo, una roho.
Ndio. Yes.
Unahitaji udongo mwingine uliojazwa roho maradufu ukwambie endelea, endelea kuishi, biashara iendelee.
Amen. Yes. Ndio. Amen. Yes. Amen.
Biashara yako unaiweka kwenye nini? Yaani ukijenga kibanda kinakaa juu ya nini?
Kwenye ardhi.
Udongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ili biashara yako kwenye ule udongo iweze kukua, inahitaji mtu mwenye udongo maradufu.
Yes. Ndio.
Yes.
Udongo wenye kipaji,
Yes.
Amen.
udongo wenye agano.
Amen.
Amen.
Sema na udongo ambapo biashara yako inakaa.
Amen.
Ukishasema tu udongo wako unakubali.
Uh-huh.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inamaanisha kwanza wewe ili ufanikiwe ni lazima udongo, wewe hapo udongo na ule udongo ambao kwenye biashara yako mpatane.
Ndio. Ndio.
Wa kuwapatanisha ni nani?
Uh-huh.
Ni Mungu mwenyewe.
Yes.
Lakini Mungu ni udongo kiasi kwamba hawezi kukaa na wewe akwambia sasa nakupatanisha. Mungu anamhitaji mtu ambaye ni mfano wa udongo.
Yes.
Sikiliza nikwambie.
Uh-huh.
Watu walipotenda dhambi, Mungu akatumia viumbe vingine ambavyo si udongo, vyote akavitumia.
Ndio. Amen. Yes.
Akaja akagundua mtu huyu ili akombolewe anahitaji kiumbe ambacho ni udongo.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Akamtoa Yesu kwa mfano wetu sisi wenyewe. Huyo huyo Yesu aje kutukomboa. Yesu ni udongo na sisi ni udongo, akaja kukomboa udongo ukawa maradufu.
Amen.
Akasema tu ninawachia Roho Mtakatifu.
Uh-huh. Ndio.
Huyo atakaa pia kwa watumishi. Huyo atakuwa maradufu kwao.
Amen. Yes.
Sio kama inaeleweka?
Amen.
Inamaanisha ili nikombolewe nahitaji mtu kama mimi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unaweza kwenda kwa ng'ombe akukomboe?
Hapana.
Atakurusha mateke utanikumbuka. Unaweza kwenda kwa ndama akukomboe?
Hapana.
Unaweza kwenda kwa mwanadamu kukomboe? Inawezekana, maana mna lugha moja.
Yes.
Yes.
Amen.
Mnaweza kuelewana.
Amen.
Amen.
Lakini ili upate mwanadamu kukomboa, unahitaji mwenye lugha hiyo maradufu,
Uh-huh. Amen.
Amen.
aliyezidishiwa maradufu.
Ndio.
Na kila kitu chake amezidishiwa maradufu.
Oh yes.
Kuna kipindi nilikuwa namwambia hawa kina nani, nikamwambia naogopa hata kumkumbatia mama. Nikimkumbatia mama naona kila kinyweleo chake cha hivi hivi
Oh yes.
Hata package yako.
Amen.
Inamaanisha vidole vyake vina anointing maradufu. Mifupa yake ina anointing maradufu. Kichwa chake kinatamka maradufu.
Ndio. Yes.
Unahitaji mtu huyo akwambie wewe ni udongo, mimi ni udongo, nimewekwa ni umaradufushe udongo wako.
Ndio. Aha. Eh. Oh yes.
Sijui kama nimesema Kiswahili.
Amen.
Nifanye maradufu ya udongo wako.
Yes.
Inamaanisha mimi hapa nimepewa maradufu kwa ajili ya package yako.
Aha. Eh.
Nimepewa maradufu kwa ajili ya kazi yako.
Ndio. Yes.
Nimepewa maradufu kwa ajili ya ndoa yako.
Ndio. Amen.
Nimepewa maradufu kwa ajili ya vitu vyako.
Yes. Amen.
Nimepewa maradufu nikusaidie na wewe uwe maradufu.
Yes. Amen. Amen.
Shangilia Yesu. Ili ufanikiwe unahitaji mtu aliyeaminiwa na Mungu kwa ajili yako.
Amen.
Mama yetu Nabii Esther ni mzuri kwa ajili ya hilo.
Amen.
Kuna aina mbili za sadaka. Aina ya namna ya pili ili uweze kutendewa.
Amen.
Aina ya pili, pointi ya pili ili uweze kutendewa, utoaji wangu wa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sadaka nyingi sana. Sasa sadaka za connection, mbegu. Jumapili iliyopita tulizisema mbili. Leo nitakufundisha tena mbili. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ya kwanza ni sadaka ya kuteketezwa. Bwana Yesu asifiwe. Zamani kwenye masinagogi, hekaluni, walikuwa wanaendelea kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanachukua mbuzi wanaenda wanamteketeza pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanachukua ng'ombe wanaenda kumteketeza. Wanachukua mnyama wanaenda kuteketeza. Lakini kwa sababu Yesu alishafanyika mwana kondoo, hiyo siku hizi hatuifanyi sana.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuendi kuteketeza madhabahuni. Unampa mtumishi unamwambia nenda kateketeze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Unampa mbuzi unamwambia kateketeze mtumishi. Yeye atakwambia namna ya kuteketeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukimwona amerudi msupu, wewe jua ni ile sadaka ameteketeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sadaka nyingine, sadaka ya amani. Sadaka ya
Amani.
hii pointi hii ya pili inaendana na ile ya kwanza.
Yes.
Ijue madhabahu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Uko na notebook yako vizuri, Biblia yako vizuri,
Amen. Yes.
Amen.
kalamu yako, nisomee Kutoka 20:24. Kutoka 20:24. Madhabahu kama hapa tukajenga, tukaweka na hii tunayohitaji sisi ni madhabahu. Tuseme hii box. Bwana Yesu asifiwe. Alafu isiwe na neno ndani yake, madhabahu hii haijakamilika kuwa madhabahu. Madhabahu yoyote ni jengo la udongo, hilo tukubaliane la kwanza. Pili, ni sehemu ambayo imefukiziwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Imewekwa neno, kisha lile neno kutapikwa kwa washiriki.
Amen.
Unapoambiwa kwamba ukija hapa utatendewa, je, kuna siku mama yangu alizunguka huku kote akawa anasema atakayekuja hapa atendewe, atakayekuja hapa, lile neno ndio linatapika. Bwana Yesu asifiwe. Yule Roho Mtakatifu aliyeachiliwa hapa ndio anatapika.
Amen. Amen.
Inamaanisha bila ukiweka tu hii box, ukaweka na kiti, ukaweka ukasema ni madhabahu, bado haijakamilika.
Yes.
Madhabahu inahitaji neno.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma hapa.
Kutoka 20 mstari wa 24.
Aha.
Utanifanyia madhabahu ya udongo,
Utanifanyia madhabahu ya udongo,
nawe utatoa dhabihu zako juu yake.
nao utatoa dhabihu zake juu yake. Lakini huwezi ukafanya kazi kabla huwezi ukaifanya madhabahu kabla neno la Mungu halikuanza.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Neno la Mungu lilimjia mama yetu Nabii Esther.
Ndio.
Akasema utaita Dar es Salaam Gilgali.
Yes.
Wakati ulipoachia akaanza kuliweka ile neno.
Aha. Amen.
Itakuwa Gilgali.
Ndio.
Akaona tunazunguka wote, tukarudi tena, tukazunguka.
Yes. Amen. Yes.
Tulikuwa tunaiweka kuwa
Yako wewe.
Na kwenye mfungo unakaaga nyumbani.
Na kwenye mfungo unakaaga nyumbani.
Mwambie fire.
Fire.
Aha. Endelea.
Utanifanyia madhabahu ya udongo, nao utatoa dhabihu zako juu yake.
Aha. Utatoa dhabihu zako juu.
Juu yake sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani.
Aha. Sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya amani. Nimekufundisha sadaka ya kuteketezwa, ninakufundisha sadaka ya amani.
Amen.
Amen.
Sadaka ya amani iko hivi.
Yes.
Sema hivi. Chukua haya maji. Ukanywe. Sio kama inaeleweka?
Amen.
Si kwa sababu umenitendea, si kwa sababu ananikomboa, si kwa sababu amenipatia kitu.
Yes. Ndio. Yes.
Nimejisikia tu kumpa.
Amen.
Sijui kama inaeleweka.
Amen.
Sadaka ya amani iko hivyo.
Yes.
Wengi hatufanyi sadaka za imani, za amani.
Ndio.
Nitawaambia wengi sana tunasema, Baba, nimekupatia hii, naomba unitendee. Hatutoagi sadaka hivi hivi, tunatoa ili tutendewe. Leo ninakufundisha hiyo, unamuonga Mungu.
Amen.
Mnanielewa?
Yes.
Amen.
Hapo unamuonga Mungu. Kuna mshirika mmoja hivi, sisemi, lakini ni mfano tu.
Tusaidie mwana nabii.
Alikuja akiwa anataka kitu chake, ulikuwa ukimwambia fungu la 10, haangalii amepata faida kiasi gani. Yaani anachoangalia nitoe pesa tu nikupatie nacho utanitendea.
Yes.
Kipindi kile nikawa nauliza Mungu, hii ni sawa. Lakini kile kugundua ulikuwa unamuomba mtu alikuwa anamuomba Mungu. Yaani ili niolewe, wacha nitoe. Kwa sababu nataka tu kuolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Amen.
Au ili ninywe soda vizuri, nikale vizuri, wacha nitoe.
Yes.
Hapana, kuwa na sadaka ya amani.
Sema mwana nabii.
Amen.
Kuwa na amani na madhabahu.
Ipa.
Yaani madhabahu mimi najua usiponitendea ukinitendea, mimi najua utatenda.
Yes.
Oh yes.
Amen.
Sadaka yangu hapa.
Yes.
Hiyo inaitwa sadaka ya amani. Nina amani na wewe.
Ndio. Yes.
Nina amani utanitendea.
Yes.
Hata kama ninalia, nina amani na wewe.
Yes. Amen.
Ninakujua wewe.
Ndio.
Madhabahu ya PMIC najibuki.
Oh yes.
Madhabahu ya PMIC inatendaga.
Amen. Yes. Amen.
Kweli na madeni, kweli nina shida, kweli ninalia, lakini nina amani na madhabahu ya PMIC.
Ndio. Kweli. Kweli. Yes.
Huyu Mungu aliyewajibu wenzangu atanijibu na mimi.
Leo unavyokuomaga. Yes.
Na amani.
Ipa mwana nabii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema sasa mtu huyu ana moyo wa kuabudu.
Amen.
Unafikisha sadaka yako hapo, unasema mwana wa nabii, kwa kweli mimi nimeleta sadaka, ila ninaomba wanikumbuke huko nyumbani.
Ndio.
Hawajawahi kunikumbuka kabisa.
Unaona.
Unanipa uzito kama mtumishi, naanza kuandaa sadaka. Mungu kumbuka hii sadaka, utauliwa usipojibu. Haipaswi hivyo. Unapaswa kutoa sadaka ya amani.
Yes.
Then madhabahu inaanza kukuangalia wewe mwenyewe.
Ndio.
Yes.
Jifunzeni, hii ni tamu sana. Nawaambia.
Naacha mwana nabii.
Tusiende kutoa, unasema natoa nikaonekana unajua mimi sijatoa. Au ninatoa ndio hii sadaka ya amani. Akawa anasema ya kwamba mtu anapotoa sadaka kwa sababu mimi hapa Bwana nitaonekana sijatoa, subiri nitoe kanisani. Mwana nabii na mimi nichangia. Nakwambia amen. Nachukua naiweka. Lakini kutendewa subiri sana.
Oh yes.
Toa ukiwa na amani katika moyo wako.
Amen.
Hii ni madhabahu ya PMIC.
Yes.
We imemfanya mtu amevalishwa engagement yangu.
Ndio.
Yupo Neema amevalishwa engagement. Sina haja. Ninajua tu kama Neema alivyovalishwa nitavalishwa.
Amen.
Oh yes.
Nitawa amani.
Yes.
Yaani hutoi kwa sababu unahitaji kutendewa. Unatoa kwa sababu unamfahamu Mungu unayemtumikia.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sadaka hizi ndio zinazojibu kuliko zile tunazotoa mpaka tuambie chama.
Tusaidie mwanangu.
Nikasaidiwa na mtumishi fulani hivi, mtumishi Faraja aliyekuja. Akasema, ukiona nabii anakwambia, jamani tuchangeni hivi. Ukinyosha mkono wa kwanza kwa amani tu ukatamani kuchangia. Akaona hata wewe uchangie. Nakwambia ukitoa ni bure. Kwa sababu umemfanya moyo wa mtumishi unung'unike.
Yes.
Ukufanya inamaanisha wewe ulikuwa huna haja ya kutoa, ulikuwa unasubiri uambiwe.
Sema mwana nabii.
Sasa na Mungu hataki hayo.
Oh yes.
Anatamani mtu aseme, jamani tutoe pesa hii. Unasema mbona unabii nipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Utatoa sadaka na ile sadaka itaonekana neema sana na itakuwa na kibali.
Amen. Yes. Napokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Napokea kwa
Amen.
Kama mwingine hafanyi, usifanye kwa sababu yeye
jina la Yesu.
Kama utaiona hivyo, itabakia hivyo hivyo kwenye maisha yako.
Amen.
Badilisha jinsi unavyoona leo.
Yes.
Natabiri kama mwana wa nabii.
Tabiri mwana.
Badilisha jinsi unavyoona leo.
Nabadilisha badiliko.
Badilisha jinsi unavyomuona mama yangu.
Napokea badiliko.
Badilisha jinsi unavyoona madhabahu.
Napokea badiliko.
Badilisha jinsi unavyomuona mtumishi wangu.
Napokea badiliko.
Badilisha, utafanikiwa.
Napokea.
Kwa jina la Yesu.
Shangilia Yesu. Waweza kumfanya mama kuwa madhabahu yako leo.
Ndio.
Wangapi tunamwona mama ni madhabahu?
Amen.
Oh yes.
Yaani mimi ni wa kwanza. Yaani mama yeye anaweza kanipiga tu jicho kanikuta pili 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 pili. Huyo nimeshadondoka. Kwa nini? Yeye ni madhabahu.
Oh yes.
Yaani akinipiga jicho naona nimeshazimiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ni madhabahu. Ukiona PMIC kama unaona huu ni muujiza wako. Hapa ndipo sehemu unavuna. Hapa ndipo sehemu unapanda kama hivi, alafu unakuja unavuna. Na kutabiria upokee leo kama mwana.
Napokea kwa jina la Yesu.
Lakini ukiona wewe ni mtumishi tu, asishamzoea. Leo kavaa wigi lile lile la alivaa wiki mbili zilizopita, tangia amevaa amekuja mwaka mpya hajavaa hili wigi. Ili wigi leo ndo kalivaa. Ninakwambia nenda kunichunguza hivyo hivyo, anayeona kwamba mimi nina baraka zake atapokea.
Ndio. Sema mwana nabii.
Anayeona mimi nina muujiza wake kama mwana wa nabii na apokee.
Oh yes. Napokea kwa jina la Yesu.
Anayeona mimi nimebeba kibali chake ikiwa kama mwana wa nabii natabiri na apokee.
Yes. Napokea.
Lakini utakayeona kwamba nimekuja nikuhubirie nikuache kama ulivyo, endelea kuona.
Aha. Oh yes.
Wakati wengine wanashuhudia, wewe utakuwa umebakia unawaangalia wenzako.
Ndio.
Wakati wengine wanasema mimi nimetokewa, wewe tu kuangalia.
Yes. Ndio.
Badilisha jinsi unavyoiona madhabahu.
Aha.
Badilisha jinsi unavyomuona mtumishi wa Mungu.
Oh yes.
Badilisha jinsi unavyomuona.
Amen.
Usimuone ni simple.
Ndio.
Jua kama mimi nakwambia mama yangu kinyweleo chake kimoja tu mimi naonaga kina muujiza.
Oh yes.
Kwa hiyo ana vinyweleo vingapi?
Vingi.
Sana. Patia picha nywele nayo ni moja kinyweleo. Tukitabu chake tu cha nywele kimoja kina muujiza. Sembuse mwili mzima. Jinsi unavyoiona madhabahu ndivyo itakavyotokea kwako.
Yes.
Amen.
Na jinsi unavyoona kama ni iko tu simple, itazidi kuwa simple kwako.
Amen.
Usitamani madhabahu iwe simple kwako. Tamani madhabahu iwe na nguvu kwako.
Amen.
Kuna watu wananiambia mimi nakwambia nimepigana na mchawi. Madhabahu haijatokea hata mara hii.
Moja.
Hajatokea mama one, hajatokea Pastor Free. Jua wewe bado hujawahi kuifanya hii madhabahu.
Oh yes.
Wewe unapigana na mchawi peke yako. Unapigana na simba peke yako. Hata ukiua, jua madhabahu haiko pamoja na wewe.
Amen.
We, hamna hata msaidizi. Mbona hata ninasema mimi nyuki zilinivamia afu baadaye nikaja nikakukuta uko busy na simu. Kwa sababu unajua tu mimi ndio nimekutuma. Kama nimekutuma, roho ya mamangu imekutuma.
Ndio.
Mwenzako kuna ulinzi.
Yes.
Chosha mimi kulikuwa na nyuki na nyuki, mimi nikaendelea zangu kwa lazima utaona.
Amen.
Kama hautamuona mama yangu, utaniona mimi.
Yes. Aha.
Sio kwenye vita niliyokuwa napitia, madhabahu ilikuwa pamoja na mimi.
Ndio. Yes.
Juu sio mimi nanyanyuka nasema leo subiri niende kwa Alex.
Amen.
Yes.
Hapana, mimi sinyanyuki hata siku moja.
Ndio.
Lakini malaika wanaofanya kazi na madhabahu ya mama yangu na pesa.
Aha.
Malaika wanaofanya kazi na mama yangu na pesa.
Oh yes.
Nasema subiri tukapigane naye.
Ndio.
Napoona wanakuja kupigana na wewe.
Yes.
Jua kabisa wanapopigana na mchawi wako.
Amen.
Sio mimi.
Yes.
Ili ujue ni madhabahu imepiganiwa, unahitaji kumuona mwana wa nabii yoyote au mama yangu Nabii Esther.
Amen. Oh
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona unapata ndoto nyingi, huoni Nabii Esther, mama yangu, huoni Pastor Frida, huoni mwana wa Nabii Gabriel, huoni hata mwana wa nabii aliyekuja na mama kukuhudumia. Jua mimi bado sijaipata madhabahu. Yaani mimi sijaifanya hii kuwa madhabahu. Anza kuifanya sasa hivi.
Amen. Oh yes.
Point hapa. Ili uifanye madhabahu kuwa madhabahu yako, kwanza ipende.
Amen.
Ipende. Ili uweze kufanikiwa kuifanya madhabahu. Ipende. Nikwambie kitu. Kuna watu wanapenda madhabahu mpaka nashangaa. Hana yeye. Ila anakwambia yaani hapa pangekuwa na kitu hichi. Yaani Mungu akinifanikisha, niweke kitu hapa. Mtu huyu ameipenda madhabahu.
Oh yes.
Kuna watu wengine hata kikuangalia sasa Pastor Fred, yaani natamani kufanyia kitu. Mtu huyu ameipenda madhabahu.
Amen.
Kuna mtu mwingine yaani kama mamangu na Sana. Yaani najisikia kama ni pale amependa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sishangae mtu akisema sijui amempenda mama, sijui nini, anajua ameshamuona madhabahu. Anajua huyu si wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wewe tangia ulipoondoka Jumatatu mpaka unakuja Jumapili hujawahi kuwaza PMIC, hujawahi kumwaza mama wani, hujawahi hata kushukuru naye mama, haujawahi kufanya nini? Unategemea kutokea ndugu yangu. Hataweza kukutokea. Lakini akikuona unamfurahia, unamchekea, hata ukikaa unasema Mungu, asante nina madhabahu ya PMIC. Bado sijaona, lakini neno linalofundisha ni kitu kizuri sana kwangu. Madhabahu itakutokea popote ulipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hili uweze kufanikiwa kuipenda, kuamini, kufanikiwa kuifanya madhabahu kuwa madhabahu yako. Ipende, jua kushukuru Mungu kwa ajili ya hiyo.
Amen.
Jua kushukuru Mungu kwa ajili ya pointi ya tatu.
Hilo.
Kwa nini hujibiwi? Ukilala nitakushangaa kweli. Kwa nini hujibiwi? Nimetambulishwaje na wazazi wangu kwa Mungu? Pointi ya tatu. Nimetambulishwaje na wazazi wangu kwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko hivi.
Ndio.
Wakati unazaliwa, yawezekana umezaliwa kwenye madhabahu za mizimu.
Uh-huh. Yes.
Umezaliwa kwenye familia ambayo wanaabudu mizimu.
Amen.
Mbegu yako ni kweli wewe ni mbegu nzuri, lakini imedondokea sehemu mbaya.
Ndio. Yes.
Umedondokea kwenye madhabahu za mizimu.
Amen.
Ulipozaliwa tu, wakachinja kuku, wakakata na vinywele vyake, wakasema huyu ni wa kina Meana, hatatoka kwa kina Meana, utakaa Marangu, hautatoka hapa.
Uh-huh. Ndio. Yes. Amen. Ndio. Yes. Amen. Yes.
Mafanikio yako yatakuwa hapa.
Amen.
Unashangaa unaenda Dar es Salaam, haufanikiwi.
Uh-huh. Ndio.
Unaenda Bukoba, haufanikiwi.
Yes.
Kumbe walishakutengenezea mafanikio yako yawe hapo.
Sema mwana nabii. Yes. Amen.
Umetambulishwaje?
Ndio.
Ulipozaliwa ulitambulishwaje?
Sema mwana nabii.
Kutambulishwa kunaweza kukuletea mauti, kutambulishwa kunaweza kufanyia mafanikio.
Yes. Yes.
Amen.
Amen.
Fungua Mwanzo 1:4, amini 4:1. Na ya mashakata rikaboshendelebosa na yande ya boko ya basaya.
I receive.
Mwanzo 4:1.
Neno linasema Adam akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini.
Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana.
Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana.
Yaani alimtambulisha Kaini vizuri.
Yes.
Kwanza wewe nimekutoa kwa Bwana, alafu nimepata mtoto mwanamume kutoka kwa Bwana.
Amen.
Yaani alimshukuru Mungu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamshukuru Mungu.
Yes.
Akasema, ee Bwana, nimepata mtoto mwanamume kutoka kwako.
Aha. Amen.
Ninakutukuza.
Ndio.
Aha.
Akaongeza, akamzaa ndugu yake.
Akaongeza. Kuna watu tuko kama nyongeza. Mimi nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Kuna watu tupo kama nyongeza kwenye familia.
Amen.
Akaongeza. Yaani akajiongezea.
Amen.
Sio kama ile.
Yes.
Sio akamtoa mwingine au
Amen.
Amen.
akamzaa mwingine.
Yes.
Akaongeza. Yaani hapo kwenye Kaini ile ilikuwa ni nyongeza. Umeelewa?
Yes.
Amen.
Kuna watu wanaonekana nyongeza.
Ndio.
Yaani wewe ni nyongeza.
Oh yes.
Natabiri kama mwana wa nabii.
Amen.
Watakukumbuka leo.
Wanikumbuke.
Watakutambua leo.
Napokea kwa jina la Yesu.
Watakutambua leo.
Napokea kwa jina la Yesu.
Sikiliza nikwambie.
Kondoo.
Sikiliza, Abili anatoka hapa, waseme anamshukuru Mungu nimepata Abili kutoka kwa Bwana.
Amen. Ndio.
Anaanza kupewa kazi.
Yes.
Sijui kama umeelewa.
Amen.
Kaini alitambulishwa.
Yes.
Akashukuru, wakamshukuru Mungu. Tumepata mtoto mwanaume kutoka kwa Bwana.
Amen.
Kaini, amini Habili anatambulishwa, alinyongeza tu ilikuwa inaitwa Habili. Hiyo hatujui kama ilitoka kwa Bwana au ilitoka kwa shetani. Hiyo sisi hatujui. Sijui kama inaeleweka.
Amen.
Hatujui imetoka kwa Bwana au imetokea wapi. Si hatujui. Tunachojua kuna Habili na ni mfanyakazi.
Yes.
Kuna watu wanaanza kutambulishwa.
Ndio.
Tuna mtoto wetu anaitwa Anet. Huyu ni afisa mikopo.
Yes.
Huyu ataweza sana.
Yes.
Kuna mwingine anaitwa Grace.
Yes.
Grace huyu ni lecturer.
Ndio.
Lecturer pale shuleni.
Yes.
Alafu tuna Zenaisi. Alafu tuna John.
Yes.
John yeye, Zenaisi mmemwachia wapi? Mbona Zenaisi hana cheo?
Ndio.
Leo natabiri utapokea cheo.
Natoka kwa jina la Yesu.
Akutoi kijijini.
Natoka kwa jina la Yesu.
Akutoe huko.
Natoka.
Mungu mama yako akutoe.
Natoka.
Popote ulipotambulishwa.
Natoka.
Kwa waganga.
Natoka.
Wachawi.
Natoka.
Pepo.
Natoka.
Majini.
Natoka.
Mizimu.
Natoka.
Madhabahu za kwenu.
Natoka.
Toka. Toka. Kwa jina la Yesu.
Natoka.
Amen. Mshangilie Yesu. Kaa chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umetambulishwa wapi? Unamhitaji baba mwenye kusema neno juu ya mtu. Unahitaji mtu atakayekusemea maneno wewe. Kama wazazi wako hawakusema, tunamshukuru Mungu tumempata Stuart kutoka kwa Bwana. Unahitaji mtu wa kukutambulisha tena. Kama wazazi wako hawakuwahi kusema, tunamshukuru Mungu tumejipatia huyu mtoto, unahitaji madhabahu ya kumtambulisha tena.
Amen.
Tangia PMIC nimeanza kukaa PMIC na muona Mungu wa mama yetu Nabii ni Mungu wa ajabu sana.
Amen.
Amen.
Nilipokuwa form 4 kuna wengine walikuwa naamini wakati niko form 1. Kuna wengine kwenye familia yetu walikuwa wanatambulika sana. Mimi niko sitambuliki, nakwambia ukweli. Tunakaa shule moja. Lakini mwenzangu anaweza kafanywa shopping, mimi naangalia. Hivi hii shopping nisingekuwa na huyu mtu ningefanyiwaga kweli? Baada tu nitakwambia ukweli, baada ya my sister kuondoka shule akafeli, na mimi tendo yangu ndio ikazidi kufa. Watoto wa kike sio kusomesha. Watoto wa kike hawana adabu. Watoto wa kike kazi yao kufeli. Ila nilijua tu ndani yangu
Amen.
kipo kitu ndani yangu.
Yes.
Nipo tu neno la Mungu litatimia.
Oh yes.
Kwa kipindi hicho babangu ananiambia, watoto wa kike hamna kitu. Mimi nasema kuna kitu.
Amen.
Usinione tabia nimeanza hapa. Nikuponao tangia.
Yes.
Yaani pale mtu anaposema hamna kitu, mimi nasema kuna kitu.
Yes.
Ndio.
Pale baba anaposema hamna wake watoto wa kike hamna, yaani hamna hapo, na huyu anaenda tu kufeli, mimi nasema nitafaulu.
Oh yes.
Amen.
Kufaulu hapa lazima nifaulu.
Yes.
Nilipomaliza tu form 4, nilipofaulu tu, jina likaanza kuandika.
Uh-huh. Amen.
Oh yes.
Oh yes.
Na mwanangu anaitwa Frida, na mwanangu. Lakini zamani alikuwa anasema watoto wa kike si kitu. Unapofeli, jina lako linafutika.
Amen. Yes.
Nini kinakufelisha?
Amen.
Nini nasema usitambulike?
Tusaidie mwana nabii.
Nilipofaulu form 6 nikaenda sheria. Yaani huko akiolewa anakwambia mwanangu ni mwanasheria. Yaani kila kitu mwanangu ni mwanasheria. Mzee wewe aliyesema huyu si
Kitu.
kuna sehemu unaweza ukatambulishwa. Ninakwambia ukweli, jina likafutika.
Yes.
Linajulikana kwenye mizimu, lakini kwa watu hawalijui.
Amen.
Oh yes.
Oh yes.
Linajulikana kwa watu wasiofanikiwa, wanaofanikiwa haupo.
Uh-huh.
Amen.
Umetambulishwa wapi? Nimemaliza, nilipomaliza chuo, nimekuja hapa, nikasema sasa hivi ndio nakuwa mchungaji. Na baba yangu anapopendaga sijui wanasheria, sijui vyeo vikubwa kubwa. Nikasema yani hapa jina ndio limefutika. Naanza tena upya. Kumbe Mungu wa mama yangu kabisa ananiambia no, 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 unachofikiria sicho.
Ndio.
Jina linaanza kuandikwa.
Oh yes.
Oh yes.
Nilipomshangaa Mungu wa madhabahu ya PMIC, baba yangu hapendi kabisa.
Uh-huh.
Tena alikuwa anakataa kabisa uchungaji kwenye familia.
Ndio.
Akimwona mchungaji sasa, huyu ndio yule yule. Lakini kwa mama yangu na Pilesa, mchungaji umemkoga.
Aha.
Oh yes.
Oh yes.
Umemkoga.
Umemkonga.
Kuna wakati waweza ukadhani jina lako sasa hivi ndo hali, yani
Kuwaziba midomo.
Hauwezi
Kushindana, oh, kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Ay, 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 ay.
Amen. Sasa huwezi kushindana na mwanadamu mwenye kinywa.
Amen.
Amen.
Anamwambia mwanadamu.
Oh yes.
Anayesema sasa hivi ubaya, anasema wema.
Amen.
Anayesema sasa hivi ni tatu, anasema ni zako.
Amen.
Anayesema kwa ubaya sasa hivi. Yaani nikwambie kitu, niko na kanuni hii.
Ndio.
Niko mbali sana sana. Ninatakiwa kushukuru.
Oh yes.
Nashukuru.
Amen.
Wema wa Mungu utakaoteka na kusambaa mara mbili.
Amen.
Sikiliza hivi. Alipiga ndani. Ndugu yangu. Ndio ameshaishiwa. Watacheka vizuri. Siku hiyo anasema ana nyumba. Ni krrr, mwenzangu, hey, ana nyumba nakwambia. Yaani kiende kile kilichoenda kwa mwana kimefeli. Sema kweli. Hey, ana yaani ndugu yangu siku hiyo tumeenda kwa mganga.
Hapo sasa.
Yaani nakwambia hiki kitu kimebuma. Yaani mwenzangu ana nyumba.
Ndio.
Yaani utazishangaa simu zinazopigiana.
Yes.
Unashangaa taarifa imeenda.
Yes.
Imeenda.
Yes.
Wewe huko huku taarifa yako iko sana.
Amen.
Unashangaa taarifa sana imefika. Walikusema kwa ubaya.
Ndio.
Na ubaya ulisambaa. Nikwambie, ukiwa na pesa, pesa ikaongezeka. Ninakwambia ukweli.
Yes.
Hakuna mtu atapiga jamani ikaongezwa pesa, hakuna. Ukiwa huna pesa, kapuku.
Yes.
Shinda beti.
Ndio.
Taarifa gani ikitangazwa?
Yes.
Wote watakuwa wameiona, lazima wapigane simu tena simu kuambiana.
Oh yes.
Nakwambia, yaani nakwambia umemwona kwenye TV kashinda beti. Umemwona kwenye TV kapewa nyumba.
Yes.
Umeona kapewa bajaji. Nikwambie wanadamu wanaokutangazia mabaya wanataka kutangaza wema wako.
Amen.
Usiogope.
Ndio.
Ukisambaza sema sambazeni.
Yes.
Na tena.
Ndio.
Mwaga tena.
Yes.
Mwaga tena.
Oh, yes.
Mwaga tena.
Ndio.
Ikishafika wakati wa shuhuda, semezaneni.
Yes.
Sema tena.
Ndio.
Sema tena.
Yes.
Ukiongeza vogi. Sema tena.
Ndio.
Sema tena.
Yes.
Kaleta Lamborghini hapa Tanzania. Semeni tena.
Aha.
Tena.
Yes.
Wacha waseme sasa hivi. Wacha wakuseme umeishiwa.
Oh, yes.
Wacha wakuseme vizuri.
Yes.
Wacha waseme una magonjwa.
Yes.
Wacha waseme.
Amen.
Waambie waweke na bango.
Ndio.
Ili ukitendewa, waweke mabango saba zaidi.
Yes.
Shangilia Yesu. Shida ulitambulishwa mahali pabaya.
Yes.
Wacha madhabahu ya PMIC kutambulisha.
Amen.
Leo utatambulishwa.
Napokea.
Leo utatambulishwa.
Napokea.
Leo utatambulishwa.
Napokea.
Inawezekana mpaka unakuwa mama.
Yes.
Haujawahi kufurahia maisha.
Yes.
Haujawahi kutendewa.
Yes.
Haujawahi kusema asante nzuri.
Amen.
Kwa Mungu mama yangu na pesa.
Yes.
Mwaka huu unashangazwa.
Yes.
Yaani nakutabiria kama mwana wa nabii.
Oh, yes.
Ninasimama kwenye hii madhabahu.
Amen.
Nakutabiria kama mwana wa nabii. Mwaka huu unashangazwa.
Napokea.
Unashangazwa.
Napokea.
Naona unaajiri organization.
Yes.
Subiri kwanza.
Yes.
Naona unaajiri organization.
Yes.
Waiandae harusi yako.
Yes.
Hauhitaji kanisa.
Yes.
Kanisa unaniambia tulia. Hauhitaji mama andae.
Yes.
Mama anamwambia tulia.
Ndio.
Kazi yako ni kuchagua rangi.
Yes.
Mapambo. MIC.
Amen.
Wanasema MC. MC.
Yes.
Kamera.
Ndio.
Organization itajua.
Oh, yes.
Unachowaambia nataka tu harusi yangu iwe hivi, gauni langu liwe hivi, mapambo yangu yawe hivi.
Ndio.
Alafu wewe unanyoosha mguu no.
Oh,
Kuna jinsi unashangazwa.
Napokea kwa jina la Yesu.
Yaani kuna jinsi unashangazwa.
Napokea.
Pale unapopokea cheki ina milioni 6, utashangazwa.
Ndio. Oh yes. Napokea.
Pale unapopokea cheki imesainiwa ina jina lako, kuna jinsi utashangaa, kuna jinsi utawanda.
Yes. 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 Oh yes. Oh yes.
Najisikia too much. Najisikia nini? Watabaki wanashangaa, wanashangaa
Wakati wa kuinuliwa kwako wewe watashangaa.